Crazy Rocket now available on PMBet.
Hana baya. Profesa, umenyooka.
Hello, how are you?
Umenyooka.
I'm good. Are you good?
I'm good.
Everything's okay? You see? I'm professor now.
I see. You're professor.
Yes.
Profesa, nimeona. Profesa, hongera bwana.
Umeona?
Hongera, hongera, nimeona.
Okay.
Karibu tena Moshi.
Umedhihirisha kama wewe ni profesa.
Okay, tell me.
Umedhihirisha kama wewe ni profesa.
Yes, I'm professor.
Yaani jina la profesa halijaja bure.
Yes.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Bwana, hali ilikuwaje pale wakati unafunga lile goli? Ulijua kama utafunga leo?
Leo niliwaambia wakina Ali Kamwe kwamba leo nimekuja kivingine, hata mwenyewe nilikwambia ulikuwepo.
Ehe. Ulituambia.
Ya, nimekuja kivingine, nimekuja kutoa burudani. Burudani wamepata, wameenjoy au hawajaenjoy?
Watu walikuwa wameshika roho wanasema, bwana profesa atatia kamba kweli hapa?
Sema tu sio wengine ndio hivyo, tunacheza timu hizo za kawaida, lakini kama tuko kwa Simba na Yanga huko na Azam.
Vitu vile umeshazoea kuona kwa kina Pacome.
Sasa kawaida bwana. Hao kawaida.
Kwa wewe na Pacome, profesa nani?
Pacome Profesa mimi. Mimi hapa profesa.
Wewe profesa.
Ehe.
Profesa, wote maprofesa.
Wote.
Bwana umetisha sana.
Ya, shukrani.
MTENJE, mniambie utofauti wa tamasha hili na matamasha mengine ambayo umewahi kucheza.
Nasema tamasha hili linaweza likawa the best sababu kuna tamasha nilicheza Zanzibar la kina Samakiba. Lilikuwa poa, ni tamasha zuri, lakini hili nalo tamasha zuri, wamejitahidi kusema la kweli. Watu wameitika, usimuona watu walivyojaa. Yeah.
Kuna utofauti gani sasa kucheza katika mechi ya hisani ukiwa na mchezaji mkubwa kama Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye amewakilisha michuano ya World Cup?
Mimi nikukate kauli, hata wewe mwenyewe mchezaji mkubwa, kwa sababu mimi nimecheza mpira, Selemani Mwalimu ananiangalia, sio?
Lakini kwa sasa umewakilisha World Cup.
Hata kwa sasa hata kwa sasa hivi yeye kacheza tu World Cup. World Cup kila mtu anaweza kucheza. Si unaelewa, ni bahati tu.
Kwa hiyo hata wewe ikitokea
Alafu mimi ni mkubwa, wewe hujui tu, mimi ni mkubwa. Mimi ni mchezaji mkubwa, mimi ni profesa ujue. Aha.
Nimeona pale mtangazaji anasherehesha, bwana huyu profesa wa boli.
Kaona vitu unavyofanya.
Ilikuwaje mpaka ukajiita profesa?
Waliniita kusema la ukweli. Waliniita kusema la ukweli.
Alikuita.
Njoo bwana, njoo bwana Masanza kidogo, njoo kidogo. Yeah, waliniita kusema la ukweli wenyewe.
Sawa, message ya namna gani sasa pengine unaweza kuambia mashabiki, kwa sababu hili ni tamasha la kwanza linafanyika hapa Kilimanjaro, lakini mwitikio wake umekuwa ni mkubwa sana MTENJE.
Yes. Message kusema la ukweli naweza nikawaambia tu kwamba Kilimanjaro asanteni. Mapokezi ni makubwa, sijawahi kuona kusema la kweli. Wewe check this vibe. You see?
Hadi Kiingereza MTENJE.
Yeah, this vibe. Okay.
Bwana MTENJE, ulikuwa unacheza ligi kuu lakini timu yako imeshuka daraja.
Naam. Naam.
Pengine watu watamani kusikia sasa chochote kutoka kwa MTENJE.
Haijashuka daraja, haijashuka daraja. Leo walikuwa wanacheza. Mimi niliondoka, nilipata matatizo kidogo ya kifamilia, kaondoka, lakini nimerudi, lakini sijapata nafasi ya kujiunga na timu. Kwa hiyo nikaona nije kusupport wana Moshi huku. Kwa hivyo lakini mchezaji mkubwa professional nini unajua professor.
Mchezaji kubwa. Alafu mchezaji handsome. Vipuli nini mwanangu?
Unyama, mchezaji lazima ujibandi, mchezaji lazima upendeze.
Unajibrandi. Haya bwana profesa. Hebu nipe muondoko wa kiprofesa.
Bwana.